Hapo tuyaangaze mengineo bana. Taarifa kutoka Young Africans ambayo ilitoka jana imehusisha matokeo ya awali ya usaili wa wagombea nafasi za uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa klabu hiyo ya michezo ya Yanga. Wagombea nafasi ya rais na makamu wa rais ambao wamepitishwa, kuna Hersi Said pale, lakini kuna makamo Arafat Haji, Suma Mwaitenda, huyu ni makamo pia wa rais. Wagombea ujumbe wa kamati ya utendaji Excom ambao wamepitishwa ni Saidi Baraka Kambi, Gerard John Kihiga, Saadi Mohamed Kimji, Semi Yusuf Semi, Saif Khamis Gulamali. Lakini pia kuna Munir Said Seleman, Wilbrod Mutaremwa Kilenzi, Salim Saif Rupia, Sylvester Bernard Haule, Levan Spanish Maro, Omari Hassan Kimosa, Alexander Francis Ngai, Dominic Albinius, Benjamin Jackson Mwakasonda, Rogers Gumbo, Yanga Evers Makanga. Hawa ni wajumbe wa kamati ya utendaji. Lakini wagombea wa kamati ya utendaji Excom walioondolewa kuna Hussein David Nyika, Samuel Charles Lukumai, Filipo Winspa Haule, Edgar William Chibura, Isa Ali Abbas Mangungu pamoja na Salum Bakari Mkemi. Hao ni ambao wameondolewa. Wale wengine ambao nimewasoma ni ambao wamepitishwa kuelekea katika hatua zinazofuata. Legendari,
Au walioondolewa mbona wengi ni nani? Ni viongozi waliokuwa viongozi wa Yanga wa zamani.
wale wa zamani kama Hussein Nyika, Sylvester Charles Lukumai hapa, Filipo, yeah.
Lukumai, Samuel. Sijui Yanga watakuanza upya kila kitu. Maana hao wanaonekana hao ni wa zamani. Sasa sijui vigezo gani. Ila wametaja ibara tofauti tofauti zilizoondoa. Sasa sijui ipi, lakini kwa maana experience nadhani wote wangekuwa wamepita. Labda wana vigezo vingine Yanga wameviweka ambavyo mchunga hela ndo anavijua.
Yeah. Inawezekana.
Na hao wengi waliopitishwa vile vile ni wapya wapya. Naona kuna rafiki yangu hapo Kimosa nimemuona, sijui nafasi ya urais mtu mmoja.
Hersi Said.
Uchaguzi wa pili wa mpira huu nchini una mgombea mmoja nafasi ya urais wa TFF, si ulikuwa hivyo hivyo?
Kwanza kwa TFF, yes.
Katika Watanzania milioni 50.
Watu wanaogopa au?
Sijui kuna fakta nyingi.
Ah.
Nadhani kuna fakta nyingi.
Nategemea na
Ya kwanza,
Nadhani huu utakuwa uchaguzi Ahmed, uchaguzi mwepesi zaidi katika klabu ya mpira wa miguu katika hizi kubwa.
unaenda kupambana naye.
kwani kwenye kuchagua pale, kwa nini siwe kama bungeni pale wanaopitisha waseme ndio kuliko hata
Hiyo sasa
Kuna watu wanaongeaga kote kote, Ahmed.
kuandika? Kuna watu watasema sio.
Yaani kuna watu ambao unaweza kusema wanaopitisha sema ndio, wakasema ndio.
Engineer Hersi sio.
Wanaopitisha mimi nakwambia wanasema kote kote.
Ah, bwana, kweli kuna mtu ana nguvu hiyo? Eti George Abagile, kuna mtu ana nguvu hiyo kweli kwa sasa kusema engineer sio, wote ndio.
kwa hiyo ndio maana kuna watu wengine wameogopa kuchukua fomu. Ndio maana kuna watu wengine wameogopa kuchukua fomu.
Wamemwogopa Engineer Hersi Said.
Ndio.